Karibu kwenye mwendelezo wa somo la 15, mafunzo ya PHP level 1. Katika kipande kilichotangulia tulijifunza jinsi ya kutengeneza HTML form ambayo itakuwa inakusanya data ambazo zitakuwa zinajazwa na user, ambayo form yenyewe ndio hii hapa kama unavyoona. Sasa kwenye kipande hiki cha pili sasa ndio tunakwenda kukodi PHP script, kodi za PHP ambazo zitakwenda kukusanya hizi taarifa ambazo zitakuwa zinajazwa. Kwa hiyo tunaanza faili jipya la PHP, tutalisave kama script. Tutasave kama script, script.php, script.php. Kama kawaida tutafungua hapo PHP, PHP, tutakuja kuifunga na hapa PHP. Okay, sasa tunarudi kwenye fomu yetu ya HTML, tunakwenda kubadilisha pale kwenye action. Nilikwambia kwamba kwenye action unakwenda kuweka linki ya faili ambalo litafanya action kwenye hizo data, nitakwenda kuzichakata hizo data. Kama hizo data zitachakatwa humu humu, unaweza kuacha patupu. Kama itachakatwa kwenye faili hilo hilo, utaacha patupu. Ama unaweza ukaweka pia jina faili hilo hilo whatever, lakini vizuri uache patupu. Ila kama utachakata kwenye faili jingine, utakuja kujaza jina hapa. Kwa hiyo kwa sisi faili data zetu tutakwenda kuchakatwa, action yetu itafanyika kwenye script.php. Kwa hiyo hapa tunakwenda kuset script.php. Kwa tunafuta hiyo reli, tunaweka script.php. Okay, shamaliza hapo. Tunarudi kwenye ku script huku sasa kwenda kukodi. Kitu cha kwanza unatakiwa utengeneze variable. Variable kuna vitu vingi hapa kwenye fomu, lakini kwa sasa tutaanza tu simple. Tutajifunza zaidi na zaidi na zaidi kuhusiana na form hizi kadri masomo yanavyotangulia, lakini kwa sasa tunakwenda simple tu, ambapo unachotakiwa wewe ni kuandaa variable kwa ajili ya kuwakilisha hizo data ambazo zitakazokuja kukusanywa. Wasema? Okay, kwa hiyo kumbuka sasa sisi hapa data zetu zilizokuwepo hapa kuna jina, kuna umri, kuna email. Lakini vile vile kumbuka nilikwambia kuna hizi viwakilishi ambazo zitakuwa zinabeba hizo data. Hapa kwa GN ndio jina, hapa UM ndio umri na hapa EM ndio email. Okay, hivyo vitu ndivyo vya kukumbuka. Kwa tunakuja kutengeneza variable yetu ya kwanza, tuseme variable hii ni jina. Kwa tuandika hapa jina. Naweza kuweka jina namna yote utakotaka wewe. Tunakwenda kudeclare variable. Variable tutadeclare na data ambazo zitatakiwa kukusanywa kwenye form. Kwa hiyo hizo data ili uweze kukusanya utatumia function hapa post. Post. Utatumia method hiyo hapo post, utaweka mabano hayo hapo. Hayo hapo. Utaandika post kwa kuwa hii ndio method ambayo data imekusanywa. Hii ndio method, hiyo post ndio method ambayo imekusanya data. Kwa hiyo kama nilivyokuambia kuna method mbili, kuna get na kuna post. Kwa kuwa fomu yetu huku ni method ni post, basi na sisi huku tunakwenda kuweka post. Get tutakuja kujifunza katika mwendelezo wa masomo haya. Kwa sasa tuanze na hiyo method ya post. Kwa hiyo utaandika hiyo method yetu ni post, ndio ambayo inakuja kutuletea data kutoka kwa file ya HTML. Kwa hiyo hapa ndani utakuja kuweka zile ambazo nilikwambia variable, zile ambazo tulisema tuzite variable kwenye HTML ambazo zinakwenda kuhakikisha hizo data ambazo zitakazo kuja kubebwa, ambayo hii name hapa. Kwa hiyo jina linahakikishwa na GN. Kwa data zote ambazo zimebebwa na GN ndio ambazo zitakuwa za jina. Kwa GN nitaandika hapa kati GN G GN JN JN. Tumemaliza hapo. Okay. Hiyo variable ya kwanza. Variable ya pili ilikuwa ni umri ambayo UM, kwa tutakuja kuweka hapo. Variable ya pili ni umri, umri ambayo posti, method yetu ni posti.
Post, kumbuka kutumia herufi kubwa hapa kwenye post. Post ni um kama hiyo hapo. Haya, variable nyingine hapa ni email em. Kwa variable nyingine ni email. Tutatengeza variable ya email ambayo kama kawaida method ni post. Angalia vizuri method inavyoandikwa hapo, sio kaikosea. Post ambayo ni em m. Okay, shamaliza hapo. Unaweza ukacomment hapa kwamba hizi ni variable. Hizi ni variable. Unaweza ukacomment kama hivyo hapo, umecomment hapo, variable ndo hizo hapo. Kwa variable zetu sisi ni tatu. Haya. Kwa hiyo tushakuwa na variable tayari hapo, tayari tushakusanya data. Kitu kinachofuata sasa kuzitumia hizo data. Kitu cha kwanza tuweze kuzionyesha tu, basi inatosha. Tuweze kuzionyesha tu inatosha. Kwa hiyo tunasema hapa hizi mfano P tuziweke ndani ya P. P kuna zenyewe zinakaa ndani ya paragraph. Okay, nakwenda ku echo PHP kama kawaida. Oho, wait. Wacha tufute ya chini huku hapo. Haya, PHP PHP hapo PHP. Kinachofuata tunakwenda kufunga tena PHP. Oh, funga hapo. Okay, sasa tunafanya nini? Tuna echo echo. Tunaanza kuweko nini? Tunaanza kuweko jina. Mfano variable yetu ni jina, ndio ambayo inakwenda kubeba data zinahusiana nini na jina. Hiyo hapo ya kwanza, au wacha tufanye jina lako ni, tufanye hivyo kitaalamu zaidi, jina lako ni jina, kama wapo ya kwanza hiyo, wacha tuione hiyo, jina lako ni jina hiyo, wacha tuone hiyo, tuna save, afu tutaendelea kwa, tunarudi tena kwenye server, start server hapo, open URL, link hiyo. File letu lenye data zetu ni form, kwa tutakuja hapo kwenye form, kwa tutakuja kujaza jina, mfano Bongo, mfano Bongo, hilo jina tunatuma. Okay, nimetuma tena hapo, hamna action iliyofanyika. Wacha turudi kwenye kodi zetu, huenda pengine kuna shida kwenye kuandika kwenye method action script.php, script.php ina shida. Sasa hapa naona wacha tubadilishe Hapa ya kusubmit tuweke button, tuondoe input type tuweke button. Kumbuka hii sio real server, ni just simulation, kwa hiyo haiwezi ka function zote kama kawaida. Kwa tuweke hiyo button. Kwa hiyo input hapa tuweke hii ya kutumia, tuweke hii button, type itakuwa ni submit, value tuma. Kwa tunakuja ku close button kama ambavyo tulifanya mwanzo kabisa button. Kwa kuwa hii ni button, basi tunaweka maneno hapa, maneno yetu yale ambayo ya kutumia yatakuwa yanaonekana kwa mtumiaji tuma, namna kama hivyo ambavyo inaonekana, tuna save. Okay, sasa tunarudi tena kwenye server yetu, kwenye fomu yetu ya HTML, tunaandika hapa jina Bongo na tuma. Okay, kama unavyoona hapo imeshaonekana jina lako ni Bongo, jina lako ni Bongo. Hapa kumbuka tuko kwenye faili jingine, ndio maana hata ukaona sasa link imekuwa kwenye script.php, ambayo hii ndio faili ambayo nakuja kuzichakata hizi taarifa. Tunaweza tukaweka vizuri hapa kwa kutumia viewport. Tunaweza tukacopy hapa head, tukacopy head hapa mpaka hapa kwenye head copy. Tunarudi kwenye script, tunakuja kuweka mwanzo kabisa hapa kwamba kufanya ukurasa uwe responsive namna kama hiyo. Wacha tu save hapo, tunarudi tena. Oho, okay. Utaona maandishi sasa yameonekana vizuri, jina lako ni Bongo. Sasa wacha tumalizie tukodi na hizi taarifa nyingine jinsi ya kuweza kuzionyesha. Kwa tayari tumeonyesha taarifa ya kwanza hiyo, tunaweza tukafanya hivi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna line break, BR break line. Hiyo hapo tuna break line, jina lako ni Bongo. Hapa tunaweza tukaruka nafasi kwa kufanya namna kama hiyo, lako ni Bongo. Okay. Aya, tunarudi tena hapa echo umri wako ni miaka kama hivyo hapo, miaka concatenate hiyo kidoto hiyo. Ni tumechukua umri kwa umri, tuna break line tena, BR break line. Inafuata nini? Email. Rudi hapa tunasema echo email yako ni email yako ni variable ni email kama hivyo hapo. Okay, line break, br break line, break line. Hapa na hapo pana shida HTML hapo br break line na hapo na hapo. Okay, tuna save. Wacha turudi tena kwenye faili letu. Kwa tunaingiza hapa umri, kwa mfano tunasema miaka 4, afu email tunasema goto mfano huo, au mfano mafunzo at example.com, mafunzo.example.com, tunatuma. Utaona hapa amekuja jina lako ni Bongo, umri wako ni miaka 4 na email yako ni hapo mafunzo@example.com. Sasa kitu kingine wacha turuke kwa hapa, kama unavyoona hatujaruka mstari vizuri kutoka ni imeungana na hiyo Bongo, issue iko hapa, issue iko hapa. Kwa hiyo kwamba tufanye hivyo hapa, tunaweza tukaacha space kama hivi, tunaweza kuacha space kama hivi.
Chap chap cha. Hiyo hapo space ya kwanza. Hichi kidoto kinaitwa concatenation, manake hiyo unatumika pindi unapotaka kuunganisha variable na text, unatumia hicho kidoto hapo, ndo maana nakuwa nakieka hapo hapo, toa vio, yes, hapo, yeah, hapo sawa. Pengine ni hapa. Okay, tumeacha hizo nafasi, tunakuja kusave save hapo, tunarudi tena, faili letu ni hili hapa. Hiyo hapo, shaka vizuri. Kwa jina lako ni Bongo, umri wako miaka 4, email yako ni hiyo hapo. Kwa baada hapo unaweza ukafanya mambo mengine ambayo unataka. Kwa mfano unaweza ukatumia if else, else if. Kwa mfano tukasema hivi hapa, kwa mfano tukasema hivi if, ikiwa umri ni chini ya miaka 18 imwambie you are too young au wewe ni mtoto. Kwa if umri, variable ya umri ni umri. Kwa hiyo ikiwa umri ni mdogo ama ni sawasawa na 17, ni mdogo ama ni sawasawa na 17, tunataka isemeje hivi? Sasa tutakuwa nakumbuka vizuri somo lilotangulia, tumejifunza sana kuhusiana na hizi habari. Iseme nini? Echo wewe ni mtoto, tena nenda shule, nenda shule. Okay. Je, ikiwa tofauti na hapo tutasema else, else ikiwa tofauti echo kula maisha, kula maisha. Okay, kula maisha. Naona kama hivyo. Kwa hiyo hii hapa itakuwa inacheki umri. Ikiwa umri ni mdogo chini ya 17, yani miaka sawa sana 17 ama chini yake, itasema vinginevyo, maana yake ikiwa ni 18 na kuendelea, itaambia nini? Kula maisha. Naona kama hivyo. Hivi hivi unaweza ukatumia switch case na vitu vinginevyo. Wacha tu save tuone matokeo ya hizi kodi. Kwa hiyo refresh tu hapo, data ni zile ambazo umetuma mwanzo. Okay, kuna error mstari wa 22. Mstari wa 22 kuna error, wacha tucheki. Mstari wa 22 ndo huu hapa. Okay, wacha kwanza tuedit hapa shule. Ukiangalia vizuri wa mstari wa 22 unaambiwa na error, uhalisia error imetokea mstari wa 21 hapa, badala kusahau kuweka hizo alama hapo, basi hizo tu basi utaona hapo. Acha tusave tuone tena, faili letu ndio hili hapa lenye error. Tuna refresh, tuna send tena data hiyo hapo, shaka vizuri. Okay, aha, hatujapata matokeo ya kodi yetu. Oho, wacha tucheck tena, variable zipo sawa. Hapa kuna error, wacha tutafute tena vizuri. Hapo ukiangalia vizuri hamna error, kodi zote zimekaa sawa kabisa, hakuna error. Lakini kwa nini hatukupata matokeo? Kwa sababu hatukupata matokeo kwa sababu hizo kodi zimeanza kuchakata tangia huko juu, zimeshachakatwa, kwa ndo maana hatukuweza kupata matokeo. Kwa hiyo vinginevyo, acha tufanye kitu kimoja hapa.
Tuondoe hizi za hapa, statement hizi tuziondoe hivyo. Chaziondoa, tuna save, tubakiwe hiyo hiyo ya umri. Kwa hiyo tunarudi tena. Oh, okay. Jaza hapo umri, data zetu ndizo za mwanzo ndio hizi, tunatuma. Umeona hapa msema wewe ni mtoto nenda shule. Kwa mwanzo ilikuwa inakataa kwa sababu tayari kodi zilishatumika kule. Kwa hiyo kwa ufupi ndo kama hivyo, unaweza ukazitumia hizi data namna ambavyo unataka. Kama hapo nimetumia if else, nikasema ikiwa umri ni ndogo kuliko 17. Sasa je, kama umri ni zaidi ya hapo tunafanyaje? Kwa mfano wacha tuseme hapa ikiwa umri ni sawa na miaka 18, tuseme mfano sawa sawa na miaka 18, ambiwe kwa umri sasa 18, ambiwe karibu, mfano karibu, vinginevyo ambiwe kula maisha. Kwa tuna save hapo. Haya, kumbuka sasa tunakwenda kuweka miaka 18. 18 hapo utaona karibu kama ambavyo tumeweka. Kwa hiyo kwa ufupi hivi ndivyo ambavyo unaweza kucheza na hizi data ambazo zinakuwa zinakusanywa katika namna ambayo unaitaka wewe. Wacha turudi data zile ambazo tumezifuta. Hizo hapo ndio maana tumezifuta. Hizi taarifa pia unaweza kuzionyesha hapa, lakini ilitubidi tukodi tena zaidi hizi taarifa zikae ndani hapa, lakini kwa sasa tuishie hapo kwamba sasa tunajua jinsi ya kukusanya, ya kutengeza fomu ya kuweza kukusanya data, alafu jinsi ya kuzisend data na kuweza kuzichakata na kuzitoa output. Sasa kwenye mafunzo ya PHP level 2 tutakwenda kujifunza jinsi ya kutumia database. Maana yake sasa mwanzo mwisho tutajifunza jinsi ya kutumia database, kuedit data kwenye database, kutuma data kwenda kwenye database na mengine. Kwa naamini mafunzo ya PHP level 2 yatakusaidia sana sana sana, kwa sababu utaweza kumanage database yako mwenyewe. Huu ndio mwisho wa mafunzo ya PHP level 1 kwenye somo la 15. Somo linafuata la 16 tutajifunza project 5 ambazo tumezichagua kulingana na masomo ambayo tumejifunza, angalau zitakupa mwanga. Asante, tukutane tena kwenye project za PHP level 1.